Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza kuwa na vyote, lakini kama huyamkubali Kristo, ukingali tu umefungiwa. Utakuwa na magari na vyote vinaweza kuwa navyo, lakini kama huyamkubali Kristo, ukingali tu msheria umefungiwa.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini wokovu njo ufungulivu kamilifu na ya kweli yenafungua mtu na inamwacha kuwa libre. Kwa sababu gani? Wokovu njo ilikia vunja ile sheria, ile laana tunasoma pale ya Mungu anasema kwa juu mwanadamu sasa kwa uchungu. Wokovu njo ilikia vunja ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa. Joshua, tusomee Ufunuo sura yake 5, anza kumstari 9.
Ufunuo sura yake 5 mstari wa 9.
Ndio. Nasema hivi ya kwamba tuko ongelea kufungulivu. Ufungulivu ni totalite, ukweli na liberté iko total. Sasa ile ufungulivu inatoka kwa njia moja tu, kwa kumkubali Kristo. Kwa sababu sheria ambayo ilikuwa inatufunga kule kuzambi za Adamu alifanya, Yesu ndio alikuwa zivunja.
Amen.
Manake ni passation de pouvoir.
Amen.
Yesu alikuwa tutosha ku condamnation, kutubeba ku liberalité, ku uhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo
Ufunuo sura 5 mstari wake wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
ndio. Amen. Wende pole pole.
Amen.
Nao waimba wimbo mpya
Banani bale biko naimba nyimbo mpya? Ni jeshi la mbingu ya Yohane konaona. Yohana katika kitanga Patmos anaona ufunuo. Hizi siku za mwisho zitakuwa ama vitu ya mwisho mbingu kisi na kwa organize. Yohana anaona biko naimba wakisema
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake.
wow. Yohana anaona wa malaika na mbinguni yote iko naimba nasema, wastahili wewe kukitwaa kile kitabu na kukifungua muhuri zake. Kitabu gani ile alikuwa sema? Ni kitabu ya hukumu ilikuwa ishaandikiwa kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Sasa ile kitabu ya hukumu Mungu alikuwa ashaandika. Kumbuka kwamba mbinguni kuko vitabu tatu. Kuko kitabu ya uzima, ya hukumu na ya matendo.
Amen.
Sasa ile kitabu ya hukumu ndio Yohana anaona mtu anakitwaa na kukifungua na kuvunja sheria zake. Sasa ule mtu ambaye Yohana konaona anatoa ile kitabu na kukifungua na kukivunja sheria zake, haiko Elia, haiko Elisha, haiko wale wote wanajua walishindwa kama Musa, meni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Endelee.
Kwa kuwa ulichinjwa
Juu ulichinjwa.
ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukamnunulia Mungu kwa damu yako.
Sikia sasa pale. Ukanunulia Mungu, ukauzia Mungu. Make bale balikuwa bashapotea, bale mie na wewe tulikuwa tushafungiwa na makamba za kwetu. Yesu akakuya akachinjwa juu akuye atuuzie tena Mungu, atuletee Mungu. Ndio maana londe za tabiri, ndio
Amen.
Amen.
maana mama Sifa anaweza kuwa na maono. Juu Yesu alikuyaka akamuuza akamuletea Mungu.
Amen.
Yeye nasema akamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Damu ya Yesu ikakuya ikaingia majamaa zetu, ikenda tubulula kule, ikatutosha, ikatupatia tena Mungu.
Amen.
Ikakuya ikenda tukamata mamikosi mumamisingi, ikakuya ikenda tukamata mafaiblesse, ikakuya ikenda tukamata mvyote vya tuweziweza, ikatutosha kule, ikaturudishia tena ile utawala ya zamani, ikatutia katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen. Ukawafanya kuwa ufalme na Makuhani kwa Mungu wetu.
Zile neno mbili zetu tulikuwa tunaongelea.
Amen.
Yesu alitufanya kuwa wafalme. Jeudi. Ya pili akatufanya kuwa makuhani. Ndio maana mie sina vya vinaweza ni intimidate.
Amen.
Ukuwe na magari, ukuwe na manyumba, mimi ni mfalme.
Amen.
Ambia mwenzako mimi ni mfalme.
Mimi ni
Ya pikatale sahi uchawi inuke, wewe ni nani?
mfalme.
Wangapi wameshampokea Kristo? Nani anampokea Kristo hapa? Kuna mtu ambaye anampokea Kristo hapa? Juu message haikonserne baba wenye hawapokea Kristo, hawapokea Kristo anaweza chunga tunakuwa kia juu yake. Lakini hapa leo niko naongea njona pale damu ya Yesu iliweza nunua ikabatosha mubutumwa.
Amen.
Kama hauko mtumwa macho uko nani? Mfalme. C'est des choses.
Amen. Amen.
Ukikuwa mtumwa, uko mtumwa, uko esclave. Sasa kama uko mtumwa maana utakuwa nani? Mfalme. Na kama niko mfalme, manake mimi ndio nakuwa na watumwa.
Amen.
Mapepo itakuwa watumwa yangu.
Amen.
Umasikini itakuwa watumwa yangu.
Amen.
Magonjwa itakuwa mtumwa wangu.
Amen.
Nitakuwa mtumwa wa magonjwa. Juu niko nani? Mfalme.
Amen.
Hiyo ndio damu ya Yesu hii.
Nao wanamiliki juu ya nchi.
Sikia sasa. Vitu tatu vyenye nilikwambia. Unakuwa mfalme. Damu ya Yesu inakufanya kuwa mfalme. Ya pili inakufanya kuwa,
Kuhani.
ungeshindwa pale Joshua, ningekutoa nje. Damu ya Yesu inakufanya kuwa kuhani. Kila mtu aweza maisha yake anatembea kulingana tu na mapenzi ya Kristo.
Amen.
Ukiona mtu ashamkubali Kristo kisha hatembee maisha ya ukuhani, maisha yake haiko ya ibada. Maana yule alifanya vingine alikogatu bali mnaoishaka tu. Meakweza kiri Kristo. Kuna tofauti kati ya kumjua Kristo na kumkiri. Unaweza nijua meuta nikiri. Unaweza nijua meunifamie.
Amen.
Sasa kufamia mtu na kujua mtu iko na utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema ninajua Elga, maana yake uko na urafiki ya ndani na nani? Na Elga. Unaweza yeye analala saa ngapi, kope zake zote nenda, ndio kujua mtu ile. Me ukisema unafahamia mtu, ni kumfamia tu ya yule njoo Elga mtoto wa mama nani, unaona? Sasa wengi hawamjua Kristo lakini wanamfamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko ya kwenda droite gauche kurudia. Biblia inasema wote ambao waliomkubali tutawajua kwa matendo. Haiko ninge kiroho bongo.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu ilitufanya kuwa makuhani. Una kuhani mzuri, una kuhani. Jole mtu wa kwenda droit ya herere, ambie mwenzako wa kwenda Israeli na watoto yake. Maisha yake mapepo inakuwa na ichunga hivi. Nikwambie jua nini uko na ugumu sana mu maisha yako na shida zinakuandama sana. Ni kwa sababu unaishi maisha ya ukuhani. Juu sie bakuhani, sie tulimkubali Kristo, tunakuwa na vita ya kabambi sana.
Amen.
Sasa kitu moja tu kutusaidia ni kukazana ama kupambana ama kubakia Mkristo. Juu ile vita inakuya isikutanane na shime, ikutanane naye.
Amen.
Me sasa wakati yote uko naishi maisha ya mbali na Kristo, sasa vita inakuya inafanya nini?
Bond.
Vita inakuya inafanya nini? Na kufinya bien.
Yes.
Mtu yuko na Mungu wa kabambi na ndio anakuwa na mapepo ya kabambi.
Amen.
Mtu yuko na neema ya Mungu ya kabambi na ndio anakuwa na neema ya shetani ya kabambi.
Amen.
Sasa kama damu ya Yesu ilikufanya kuwa kuhani, suisi kuhani point 3. Uko unajifungia tena nini? Yesu ameshakufungua. Mewe uko unajirudisha tena wewe peke ya nini? Unajifanya maisha nguvu pour rien. Pour rien. Maisha satu kuhani, maisha kumpendeza Kristo na inaisha. Kuishi sa kuhani kokea ubiri samie.
Amen.
Kwa hiyo iko na ubiri samie ndio grava sharati. C'est un pasteur de l'église mais sharana na bafie wote wa mkanisa.
C'est un pasteur de l'église mais yeye ndio msupai wa kwanza wa mama ya watu. Un maudit. Mtaweza kuishi maisha ukwani ni kukuwa president sans Clement. Kwanza Mungu awatele matitre zenu.
Amen.
Haiwezi. Biblia inasema kazi zetu ndio zitapimwa na matendo. Haiko kutitre.
Amen.
Ndio mimi niita hata mafi. Menife tu kazi ya Mungu pia.
Amen.
Jile ndio itapimwa na matendo yangu.
Yes.
Usiniite pastor, usipimake hata, usilogewe hata. Usiniite nabii, usiniite hata vile vyote. Menite tu mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ile kazi yangu ndio itenda pimwa na matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anatufanya kuwa makuhani, baba natamaliza. Nisikie bien. Makuhani na wafalme. Siloamu kuko mfalme.
Yes.
Kuko mfalme ku Siloamu.
Yes.
Ndiyo niko.
Ona mfalme njoo nani? Mtu weko na nguvu juu ya vitu vyote na juu ya watu.
Amen. Amen.
Amen.
Je suis là.
Mtu weko na nguvu juu ya vitu vyote na watu vyote.
Amen.
Je suis là.
Sio wale watu wanaonaka ateko napitia magumu. Haitamsawisha kama ni mfalme.
Njoo vile ule.
Anajua kesho mie nitashinda.
Amen.
Hata kukataliwa kesho mtanitafuta.
Yes.
Exact.
Hata kusemewa mubaya, nyie ndio mtakorize kesho.
Hallelujah. Amen.
Mtasema iko seli kuwaka bongo. Kwa sababu gani?
Exact.
Unabeba roho ya kifalme, roho ya utawala.
Amen.
Uko na uwezo juu ya kila kitu na juu ya watu.
Wote.
Beauté. Je domine.
Amen.
Amen.
Roho ya domination. Kama yako ishapotea leo itarudia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ka shetani, kuna dada mwana alikuwa anahudumia. Ule dada shetani alimuloga kitu mubaya sana. Ule dada shetani alimuloga roho ya kuji sous-estimer. Mie njo wa mwisho, mie njo wa ovyo, mie njo nishateseka, mie njo nishasumbuka. Magumu inaweza kuya, lakini haitakufanya kitu. Iko na kuandaa tu.
Amen.
Amen.
Kama kweli uko mfano, utasimama. Ona, mimi niko kwambia haiko ni haiko hata mfano, ni mimi peke. Kuna wakati bibi yangu anajua. Na ukienda uliza kwa kanisa nilitokea kama nitakwambia. Kuna wakati nilitembea ninakosa kiatu, me haungi chuwaka.
Ah.
Mfalme.
Ukinikuta ndakwambia niko bien.
Processus.
Niko pale kote mwe.
Amen.
Paka baraza kajiungaka ikasema kwa mtumishi tutenda kwake by force. Hatuyana kulae, hatuyana lalae, hatuyana fanya hivi na hivi yae. Unaona? Juu ya roho gani? Mimi niko bien, sina shida.
Exact.
Amen.
Sina shida, niko bien. Utaona nini kana bakanipangia baba dada mkanisa. Kumbe balikuwa banasabia ku mapantalo wangu na mango wangu. Sabu yuwa bote. Mimi si yu. Bashabu panga bote. Unaelewa? Bashabu yote bashapanga wote. Mais si unafika kwa niko na kuonesha kama ndio grand sapero wa kwanza.
Aha, hapo sasa.
Ni roho ya nini?
Ya.
Ya ufalme.
Ya ufalme.
Ile roho ilinisaidia sana kudumu.
Hallelujah.
Amen.
Ilisaidia sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho inekala muweye njoo kesho yako. Acha nikwambie kama bibi na kuyaonekana nje kwa maisha yetu vinakwamisha ulimwengu wa roho.
Amen. Exact.
Amen.
Ndio maana mama mwache kutukana watoto unafanya kambaraga ona kambaraga kaka kambaraga. Haina shida. Tangaza tu ile roho. Na kesho katakuwa ka vrai nani? Mimi nishashindwa mimi. Sitaweza. Kwa tuombe Mungu nilo nilianza omba nishachoka. Hauko mfalme. Walitupa roho ya ufalme na roho ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Juu tufanye nini? Tumiliki.
Amen.
Unaokumiliki. Unaokumiliki. Ndio grand frère yake na kutawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumiliki ni kupossess. Ndio Waingereza wasema kupossess. There is a big difference between to have and to possess. Kuko tofauti kabambi kati ya kukuwa na kitu na kumiliki kitu.
Amen.
Unaweza kuwa na kitu na ukimiliki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa mbunyumba mea umiliki mwele bunyumba.
Yeah.
Unaweza kuwa na huduma mea umiliki ile huduma. Bangapi biko mubunyumba me shetani ndio anamiliki bunyumba hapo.
Uko na business eme kihombo ndio inamiliki business yako. Lakini damu ya Yesu ilitufanya kuwa wamiliki.
Amen.
Manake tukikuwa na kitu na tunaitawala. Ndio mama mimi sasa nitakuwa mwisho.
Amen. Woo.
Amen.
Nitakuwa mwisho. Mubya Mungu, mubya dunia, mubya sitakuwa nini?
Wa mwisho.
Mwisho.
Exact.
Sina ile roho. Basi najitapa. Sina ile roho, niko na roho ya utawala ya umiliki.
Amen.
Sitakuwa mwisho. Nikifika mkitu, nikifika fasi mbele. Upendo sipopenda. Kwa mimi niko parmi watu wasipende madaraka na sitakake na sitafuta na sipenda.